Mungu ataitoa miungu iliyoshika Tanzania. Mungu ataitoa miungu iliyoshika kanda ya ziwa ambayo inamkasirisha Bwana hata ipige kanda ya ziwa. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko Kilimanjaro, kwenye mlima Kilimanjaro. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko chini ya bahari pale Kigamboni. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko Tanga. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko pale Bagamoyo. Mungu ataiangamiza miungu iliyoko pale Tanganyika, ziwa Tanganyika. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko ziwa Victoria. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko pale Mara, pale Bumagu, kule Gamboshi. Mungu ataiharibu miungu isiwe na nguvu kwenye kizazi chetu. Ile miungu iliyoko pale Dodoma, miungu iliyoko pale mikoa ya kaskazini na kusini. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko kwenye milima ya Uluguru, ataiharibu miungu yao. Kwa sababu gani? Watu wake wamepata maarifa, wamejua jinsi ya kufanya na jinsi ya kuomba.
Mungu, hii ni ishara ya kwamba kwa kuwa mtumishi wako ameyasimamia mambo matatu na mimi umenidhihirisha niweze kusimama eneo alilopo. Bwana Yesu, ninaomba na walioko huko nje ambako wako katika hiyo mikoa iliyotajwa, Bwana, wakawe eneo moja ambalo sisi tumeshikamana na mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, wakakubaliwe katika hilo agano, wakakubaliwe katika neno lako, wakakubaliwe katika madhabahu ambayo Bwana Tanzania umeiita iweze kuingia hapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa ndani ya kuomba kwako kuna vitu vitatu tena. Shika vizuri usipotee. Ndani ya kuomba kwako kuna vitu vitatu tena. Kuna usemi, kuna kunena na kuna maombi. Danieli sura ya 9 mstari wa 20. Ngoja nianzie mstari wa watu usije ukapotea. Nianzie mstari wa 4. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema. Ezra na Nehemia walianza kwa starting point. Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema. Wakristo leo wameacha msingi huu. Wakipata na mabaya au wakiona shida wanakimbia na Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu hata wajui maana ya huo mstari. Huo mstari usiukimbilie, utakuhukumu. Nawaambia wana maombi na nyinyi wachungaji na manabii na maaskofu, msikimbilie hiyo Nyakati wa Pili 17:14, hamuijui. Mnahitaji mwalimu. Niko hapa kuwafundisha. Hiyo neno ikiwa ni content mpya, hiyo ni nyingine, inaanzia sura ya 7 mstari wa kwanza katika Nyakati wa Pili. Neno ikiwa ni tamko la Mungu aliloongea na Sulemani baada ya Sulemani kujua kwenda mbele za Mungu. Ndio Mungu akajikomiti akasema ikiwa. Sasa usikimbilie neno ikiwa, watu wangu, usikimbilie nyakati, wewe huwezi mpaka ufundishwe. Ndio maana Biblia inasema msiwe walimu wengi mkijua kuwa mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ualimu tuliopewa na Mungu ni ualimu wa kipawa cha mbinguni. Unachoketi na Mungu anakuelekeza. Unaelekezwa na Mungu, sio kwa bidii yako ya kusoma Biblia au kusoma maandiko. Ni kipawa cha Mungu anakupa kwa ajili ya msaada wa kanisa. Kwa hiyo angalia, Yesu katika hii ashikae maagano na rehema aliitumia yule mtoza ushuru katika ile Luka sura 18 mstari wa 11 mpaka 13. Alitumia akasema watu wawili walikwenda mlimani, mmoja mtoza ushuru, mwingine Farisayo. Farisayo maana yake mlokole, Myahudi anayetoa zaka, anayetoa fungu, anayefunga na kuomba. Huyu ni Wayahudi, wana kiburi sana Wayahudi, walokole, Farisayo. Lakini mtoza ushuru ni mwenye dhambi, mtu wa mataifa. Angalia, huyu mtoza ushuru alisema, E Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Maana yake alivaa eneo la agano, kama ni sawasawa na yule baba aliyekuwa mkono wake wa kuume wa Yesu aliyesema, E Yesu unikumbuke pale msalabani, unikumbuke katika ufalme wako. Huyo baba Yesu akasema, hakika yake utakuwa nami peponi saa hii. Kwa nini? Maagano na rehema. Kumbuka rehema, kumbuka maagano. Huyo mtu alijua kushika maagano na rehema. Ni kuomba toba bila kujihesabia haki. Ni wachungaji wangapi wamesikia taarifa hizi? Na walionipigia simu hawafiki hata 10. Ni maaskofu wangapi? Hakuna askofu hata mmoja aliyenipigia simu. Mtumishi, tunafanyaje? Wamejifungia mahemani mwao na wanawakandamiza watu, msitishike, msitishwe. Hayo mambo hayawezi kutokea bwana, msitishe. Anapiga hela. Waongo wakubwa huku wanakwenda kuzimu, wanajifukiza uvumba, alafu wanaambia msitishe watu. Sikiliza, fimbo inakuja mgongoni kwako usiposhika haya. Sasa angalia Daniel alisema, E Mungu mwenye kuogofya, ushikae maagano na rehema kwako wapendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha kushika maagizo na hukumu. Anaonyesha kuomba rehema.
Ni wangapi leo wanakumbuka kuomba rehema kwa Bwana na kuonyesha haya, huu ndio ufunguo Tanzania utakaotusaidia kupona. Sasa twende mstari wa 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema Danieli 9:20 na kuonyesha vile vitu vitatu ndani ya maombi: kunena, kusema na kuomba. Ni vitu tofauti. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba, nikisema jambo la kwanza, nikiomba jambo la pili. Kumbuka hapo usipotee, kuna madhabahu, kuna agano, kuna sanduku la agano, kuna sheria za Mungu ndani yake, usisahau. Sasa ukiwa hapo kwenye madhabahu, ukiwa umeshika agano na rehema, unasema basi Danieli, angalia alipokuwa hapo, basi hapo nilipokuwa nikiomba, nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu kwa ajili ya mlima mtakatifu. Sasa nitakwenda kusema kwa habari ya mlima na kwa habari ya kuungama dhambi baadaye. Mlima mtakatifu Mungu wangu. 21. Naam, nilipokuwa nikinena na kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njonzi hapo kwanza akirusha upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Sasa nitakuonyesha baadaye dakika 5 zijazo mlima mtakatifu, kuziungama dhambi, alafu nitakuonyesha dhabihu ya jioni. Usipotee, usipotee, usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anasema nilipokuwa nikisema. Ni wangapi hawajui kusema? Wamebeba barua ya maombi lakini hawajui kujieleza. Ni wangapi wanaotafuta kazi lakini hawajui kujieleza? Kusema ni kujieleza. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuomba ni kuomboleza. Nikawaambia juzi watu wengi kwenye magrupu, kama mnakumbuka, nilisema eneo la kuomba, nimesema kusema ni kujua kujieleza. Umebeba content gani? Unajua kujieleza. Hata mahakama ambiwa jieleze, manake ujitetee. Kuomba, kuomba, omboleza. Wangapi hawajui kuomboleza? Wanajua kuomba lakini kuomboleza hawajui. Maana yake unakwenda mbele za Mungu una request, unakwenda na barua ambayo una request. Maana yake barua imebeba ombi, request. Lakini ndani ya request yako ni lazima uwe na begging, omboleza. I begging you, na kusihi. Si watu wengi wanajua kumsihi Mungu. Kwa hiyo omba lazima uweke ndani yake begging, omboleza, anguka, pigalagala, msihi Mungu, omba, omboleza. Haya, jambo lingine nimesema kunena. Naam, nilipokuwa nikinena. Kunena ni tofauti na kusema, ni tofauti na kuomba, ni tofauti na kuomboleza. Maana yake unaponena ni lazima umlingane Mungu, ndio utanena. Ukikurupushwa kuitwa Ikulu leo na Mheshimiwa Rais, unafikiri utanena nini? Unaweza ukanena upuuzi. Ni kweli utazungumza, lakini kunena ni kitu kingine. Ngoja nikuonyeshe, watu hawajui ninachosema. Malaika alijibu nini? Mstari wa 22. Akaniagiza akaongea nami akisema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari. Sasa nisikuchanganye kwenye mstari, wengi wanapotea. Angalia, Daniel alipokuwa ameshika hivi vitu vinne katika hayo maeneo niliyoyataja, katika kugalagala kwake na kuomboleza na kunena na kusema na kuomba na kuomboleza, alikokuwa huko ndani mbinguni wakakaa kikao. Unajua, ukiwa mtu wa dini, mshika madhehebu, huwezi kumsikia Mungu wala umjui Mungu. Unajua Yesu alisema maneno marahisi sana, nimewaita rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda. Unajua maneno hayo? Yesu akasema katika ile Yohana sura ya 14 ule mstari wa 23, basi mtu akinipenda atashika amri zangu, na mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa tunaposema nilikuwa barazani kwa Bwana, Bwana akanishirikisha siri zake, watu wanashangaa kwa sababu wao wanamweka Mungu kwenye katekisimu, wengine wanamweka Mungu kwenye nini ile, kwenye liturujia wanaita sijui nini. Ni vitu vya ajabu. Hawajui Mungu tunaketi naye na tunaongea naye. Wengine wanasema kuona maono na kuota ndoto yalikuwa mambo ya kizamani. Unajua kuna askofu mmoja alishangaza.
Mchungaji wake alinipigia simu hivi juzi, natoa ushuhuda kidogo. Jamani, mkitaka kujua kanisa alipo, sikia maneno haya nikupe ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja yuko Bukoba, sehemu moja za Kaisho, simtaji jina. Alinipigia simu juu ya bishop wake anavyowaburuza. Huyo bishop wake alisikia clip yangu, yule baba akamwambia mtumishi wa Mungu, ili mchungaji akamwambia askofu, ingia kwenye YouTube ya Tengwa TV, kuna vitu vizito huko baba. Unajua ile baba aliposikiliza akamjibu mchungaji wake akasema, haya mambo ya maono, ndoto, sijui Mungu amesema ni uongo. Mimi Mungu asija karogwa Mungu akanitokea katika ndoto au maono, sitamuelewa. Yaani Mungu atafanya kazi, ipo kazi nzito Mungu mimi aseme na mimi katika ndoto au maono au nisikie sauti yake. Yaani alishafunga masikio. Sasa anafikiri Mungu yuko hivyo. Yaani kwamba eti baada ya Yesu kufa msalabani akatupa Roho Mtakatifu, basi Yesu hajifunui kwa maono, kwa ndoto, wala kwa njonzi, wala kwa sauti. Hii ni vitu vya ajabu sana. Eti kuhubiria neno kanisani ndio Yesu ametuachia hicho kitu. Eti kule tu kuhubiriwa maandiko haya eti ndio inatosha kumfanya mtu mtakatifu. Sikia, umekwisha. Yako malango ya ndoto. Kuna lango la maono, kuna lango la njozi. Zikifungwa hizi kwako, huwezi kufanya kazi ya Mungu. Muulize Paulo. Paulo walipokuwa wakifanya ile Matendo ya Mitume sura ya 13, walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, Biblia inasema Roho wa Bwana akashuka, nabii akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ndio waitia. Leo utamkubali nabii akitokea kanisani akasema? Leo utakubali? Okay, unasema oh, huyu alikuwa ni Roho wa Mungu alishuka kwenye nabii. Okay, twende kwenye maono. Ukienda ile Mitume sura ya 16, wakati wanajaribu kwenda Frigia, Roho akikataza, wakaenda Bithania, Roho asiwape ruhusa. Roho aliwakataza wasihubiri neno katika Galatia, katika Asia, akawakataza kabisa. Lakini Roho hakuambia waende wapi. Narudia, Roho Mtakatifu aliwakataza wakina Paulo wasihubiri injili katika ile mikoa, katika nchi ya Asia, lakini Roho hakuwaongoza waende wapi. Wakatatizwa, wakaenda Troa. Usiku ule wakiwa wamelala Troa, Paulo akatokewa na maono. Kwa nini Roho hakumwambia Paulo usihubiri Asia, nenda Troa? Lakini Mungu alisubiri Paulo alale. Kwa sababu gani? Ufahamu wa mwanadamu ni mdogo, hautoshi kumsikia Mungu ukiwa macho. Hutoshi kumsikia Mungu ukiwa katika hali hii tulionayo. Unakula ugali, unakula sato, unakula dagaa, unakula vibua, unakula perege, unakula getheri watu wa Kenya, unakula makande watu wa Mwanza. Haiwezekani ukamsikia Mungu sawa sawa. Unahitaji mwili ufe. Kwa hiyo Mungu anategea watu wamelala. Kulala ni nusu kufa. Ukilala nafsi yako ina operate katika roho, nafsi yako inakamatwa na roho wa Mungu. Mungu anaanza kukuonyesha mambo katika roho ukiwa umelala katika ndoto. Ndipo ilibidi Mungu amsubiri Paulo alale. Akamwambia, akaona mtu wa Makedonia anasema njoo, njoo utusaidie. Ndipo Paulo akajua kwamba huenda Bwana ameazima, ametaka sisi twende Makedonia, katika mji ule wa Filipi. Watu hawaelewi. Okay, unasema huko mtumishi Paulo, sawa, twende basi kwa Petro aliyekabidhiwa kanisa na funguo. Hakumuelewa Mungu. Yesu katika ile Mathayo sura ya kuanzia 13 mpaka 15, Yesu anazungumzia habari ya vitu najisi. Paulo hakumuelewa Yesu, nani Petro hakumuelewa Yesu alipokuwa naye physical. Wako physical kabisa, hakuelewa. Ilibidi Yesu aje kwenye maono. Petro akiwa Yafa kwa Simoni mtengeneza ngozi. Hawa maaskofu hata maandiko hawayajui. Sio wamepigwa upofu vipi? Hivi mnafanya kazi gani? Mnakwenda kutafuta misaada Amerika, si ndio? Nyinyi maaskofu na wachungaji ninyi, mbona hata neno hamlijui? Mungu anasema na sisi si kwa roho tu, hata katika ndoto, hata katika maono. Mungu anasema sisi kwa njozi, anasema na sisi kwa sauti. Malaika alishanijia wa Bwana zaidi ya mara 7. Yesu alishanitokea zaidi ya mara 7. Mara nyingi anakuja kwangu uso kwa uso mchana, ananisemesha, tunakaa naye, ananiambia cha kufanya. Watu hawajui. Mko mbali na Mungu, mko kuzimu, ndio maana Bwana anawashangaa. Okay. Biblia inasema ghafla Petro akaumwa na njaa, maana ya kwenda shambani. Unajua kama mtu uende shambani njaa lazima ikuume. Wenzake walikuwa shambani, wakina Simoni na nyumba yake na familia yake. Petro akiwa amebaki nyumbani kwake akaumwa na njaa. Na walipokuwa wakiandaa chakula, maana ndio wametoka shambani, walipokuwa wakiandaa chakula kwa ajili ya mgeni wao, Biblia inasema nini? Akaona shuka imeteremka. Bidi Mungu aachilie njaa ili mwili ufe. Ndipo Petro akaona maono, kitu cheupe kimeshuka. Kiliposhuka ile shuka ilikuwa na vitu ndani yake vina najisi.
Alipoona akasema, Mungu akamwambia chinja ule. Akasema sijai kula kitu najisi. Akamwambia kula vilivyotakaswa na Mungu usivite najisi, katika maono. Kornelio alimuona malaika wa Bwana katika maono. Kanisa liko gizani kwa sababu halina maono. Maana Yoeli ametabiri kwa roho wa Bwana akasema siku za mwisho, asema Bwana, ambazo ndio za kwetu, atamwaga roho wake, vijana wataona maono, wazee wataona ndoto, mabinti zenu watatabiri. Maana yake ni vitu vya ufunuo. Hasa ukikataa mafunuo, ukiangalia watu liturujia tu na theolojia ya Biblia itakusaidia. Utasali na majini, utaoa mapepo, utaolewa na majini, utaota ndoto za wanaume usiku. Ni wanaume wangapi wanalala na mashetani usiku? Ni vijana wangapi walioolewa kuzimu na majini ya kike? Ni wangapi? Hakuna maono. Hasa sikia, niko lile jambo la kunena. Kwa hiyo ni lazima tujue kuomba na kuomboleza, tujue kusema na kunena katika hiyo toba yetu ya rehema na kuomba juu ya agano. Okay, jambo la pili. Jambo la kwanza lile mambo ni manne nimekutajia huko ndani. Jambo la pili, kuomba juu ya mlima mtakatifu. Kuomba rehema juu ya mlima mtakatifu. Daniel ameutaja mlima mtakatifu. Mlima mtakatifu ni nini leo? Mlima mtakatifu ni nini? Mlima mtakatifu ni nini? Watu hawaelewi. Kipindi kile Mungu anasema kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya 3 mstari wa 11. Fuatilia maandiko utasoma mwenyewe. Muda wangu hautoshi kueleza hapa. Mungu akamwambia, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii. Mtakapokwisha kuwatoa hawa watu katika nchi ya Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Maana yake mlima ule ulikuwa mtakatifu. Ule mlima ambapo yule mwanamke katika kile kisima cha Yakobo, Yesu alipomwendea yule mwanamke akasema, sisi tunaabudu hapa mlimani na ninyi husema Yerusalemu ndio mahali patupasapo kuabudu. Yesu akasema si swala mlimani wala swala la kule Yerusalemu. Maana yake nini? Walijua mlima mtakatifu. Na ukisema Waebrania pia nazungumzia ile sura ya 10, ninyi hamkufikiria mlima mtakatifu. Sasa mlima mtakatifu kiroho unafananishwa na nini? Neno la Mungu. Maana yake alikuwa anaungama juu ya mlima mtakatifu. Huoni hapa Danieli anasema nilikuwa nikiomba juu ya neno la Bwana. Maana yake aliomba juu ya mlima mtakatifu. Sasa mlima mtakatifu alimaanisha mahali ambapo mbao 10 ziliteremshwa, mahali ambapo amri zilishushiwa, eneo la neno. Sasa neno likiachwa, mapigo yatakuja. Neno likiachwa, hakuna uponyaji. Neno likiachwa, rais atahangaika. Neno likiachwa na kanisa, mawaziri watatangatanga. Neno likiachwa, wabunge hawajui hoja za kusema bungeni. Neno likiachwa, hakuna haki mahakamani. Neno likiachwa, watoto watabakwa. Neno likiachwa, mabinti watafanyiwa ufisadi, watafanyiwa fuksa. Neno likiachwa, mabinti watakuwa wasagaji vyuo vikuu. Neno likiachwa, wanaume vijana wadogo miaka 17 mpaka 25 wataolewa na wazungu, watakuwa mashoga, wataolewa na wanamuziki wakubwa. Leo Dar es Salaam imejaa vijana wadogo wameolewa na wanaume, wameolewa na Waarabu, wameolewa. Unajua ni kwa nini hao vijana ni mashoga? Neno hakuna. Na neno hakuna. Hao vijana wanajenga makanisa kwenye mahema huko mnapoenda kukutana. Wanatoa sadaka kubwa, wana ma BMW, wana magari ya kifahari, wana ndege, wana ma TV station, wana maredio wamemiliki, lakini ni mashoga Ulaya. Na wanatoa sadaka kubwa makanisani, na ndio wanaandaa makonsati makubwa hata ya waimbaji, lakini ni mashoga Ulaya. Kwa sababu neno hakuna, wachungaji wanapokea hizo sadaka. Kwa sababu neno hakuna, wanapokea hizo haya mafungu ya 10. Neno hakuna. Kwa hiyo Danieli alipoelekeza maombi ya rehema, akaelekeza jambo la pili, si tu kwenye agano, akaelekeza juu ya mlima mtakatifu. Mlima mtakatifu ndipo ziliposhuka amri za Mungu. Mlima mtakatifu ndipo maagano yaliposhuka. Mlima mtakatifu ndipo zile mbao mbili ambazo zilikuwa na amri ndani yake. Maana yake Yesu alipoenda mlimani kujaribiwa kule nyikani na yule ibilisi, alimshinda shetani kwa neno. Neno likiachwa, shetani huwezi kumshinda. Neno likiachwa, huwezi kushinda majaribu. Neno likiachwa, huwezi kushinda hali yako ulio nayo. Neno likiachwa, mapigo juu ya nchi yatatokea. Maana hakuna aliye na neno. Hakuna aliye na neno. Sasa neno la Mungu limetupwa, limeachwa. Unajua katika ile Matendo ya Mitume sura ya 6, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Petro na mitume wanasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kudumu mezani. Unajua ni kwa nini walisema haipendezi kuliacha neno? Mlima mtakatifu usiuache.
Walipoliacha neno, manunguniko akaingia. Walipoliacha neno, masengenyo akaingia. Walipoliacha neno, ubaguzi wa rangi ukaja. Walipoliacha neno, ukabila wa Wajaluo na Wahaya ukaja. Walipoliacha neno, ubaguzi wa Wachaga na Wapare ukaingia. Walipoliacha neno, Wasukuma na Wanyilamba wakagombana. Walipoliacha neno, wakagombania mikate. Wayahudi wa Kiyunani na Waebrania wakasema, oh, sisi tunapendelea watu wetu, hii mikate ni Waebrania, Wayunani watu wajui, kwa sababu ni neno limeachwa. Ilimgharimu Petro miaka 6 hajui neno la Bwana limeachwa, neno la Mungu limeachwa miaka 6. Kwa hiyo walipokwenda kuomba rehema kwa Mungu, akina Petro walikwenda kuomba rehema wakisema, ee Bwana, tumeasi juu ya neno lako, tumeliacha neno, turudi kwenye neno, chagueni watu 7 miongoni mwenu, sisi tubaki tukihudumia neno, ili Mungu asije akatupiga. Mungu akasema mmechelewa. Yesu akasema mmechelewa. Walipata raha kidogo tu, ndipo dhiki ikaanza ya kanisa, njaa, mateso, mapigo, watakatifu wakauawa sana. Mungu akaipiga Yerusalemu kwa njaa na kwa matetemeko na kwa shida na kwa adha kubwa. Watu wakatawanyika. Stefano akateremkia Samaria, Filipo akateremkia Samaria, Stefano ameshakufa. Neno hakuna, wameshachelewa. Wameshachelewa. Kwa hiyo leo Tanzania tunaweza tukachelewa kuingia kwenye toba, mapigo yakaingia katika nchi kwa sababu tumeliacha neno. Unajua Musa na Haruni dhambi yao haikuwa kuzini, dhambi yao haikuwa kulewa, dhambi yao haikujua kutokujua kufukiza uvumba kwa hekaluni, dhambi yao haikuwa kwamba hawakuacha kuchochea sadaka moto kwenye sadaka. Dhambi yao si kwamba hawakufua nguo zao nyeupe za kudumu madhabahuni. Dhambi ya Haruni na Musa ni kuliacha neno. Jambo la mwisho la tatu, jambo la mwisho la tatu, kuomba toba juu ya madhabahu inayopokea sadaka. Kuomba rehema juu ya madhabahu inayopokea sadaka. Kumbuka tumetoa sadaka sana kwa miungu mingine, lakini hatujawahi kutoa sadaka kwa Mungu. Ni lazima tusimamishe madhabahu ya Mungu, tutoe sadaka juu ya hiyo madhabahu. Lazima tusimamishe madhabahu ya Mungu, tutoe sadaka juu ya hiyo madhabahu ya Mungu. Unasema kwa nini? Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 20, nasoma tu mstari mmoja au miwili ili uweze kujua content yangu hapa, Mungu anasema nini. Ule mstari wa 27, Waamuzi sura 20 mstari wa 27. Ukianzia 18, hiki ni kisa cha wana wa Israeli na wa Benjamin. Waliokuwa wamekosea hapa ni Benjamin, lakini waliopigwa ni Israeli. Angalia, waliokuwa na makosa ni Benjamin, ndio walikuwa wamefanya ubakaji. Israeli wakajipanga juu ya Benjamin ndugu zao wawapige. Walipoenda kumuuliza Mungu, Mungu akasema Yuda atakuwa ya kwanza. Wakaenda wakapigwa watu 18,000. Lakini Mungu alikuwa anamuomba Mungu kama ambavyo wewe unataka kumuomba Mungu. Nasema hivi, kisa hiki ukianzia sura ya 20 mstari wa 18. Content yangu nataka tu niseme nianzie mstari wa 28, 27 na 28, lakini nakuonyesha reference ilikotokea. Hiki kisa cha wana wa Israeli na wana wa Benjamini, waliokuwa wamefanya dhambi ni wana wa Benjamini, ndio waliokuwa wamembaka suria wa mtu mmoja wa wana wa Israeli. Huyu baba akamkatakata mke wake vipande 12, akavizungusha katika mipaka ya Israeli yote. Soma Biblia kuanzia mstari wa kwanza sura 20. Sasa ilipofika mstari wa 18 wakaamua kufanya vita. Wakasema tusipigane vita kwanza, twendeni kwa Bwana. Walipoenda kwa Bwana walikuwa pale panaitwa Betheli. Sio kila mahali Betheli kuna sanduku na kuna madhabahu. Nimekwambia jambo la tatu ni kuomba juu ya kujua kwamba kuomba rehema na kuomba toba juu ya madhabahu iliyopokea sadaka. Madhabahu nyingi Tanzania, Afrika, ulimwenguni zimepokea sadaka za watu wa Mungu, lakini hizo madhabahu sio za Mungu. Kwa hiyo Mungu amekasirishwa. Kwa hiyo ni lazima tujue kuomba rehema. Kumbuka sijaingia session ya pili ya kuomba kuzivunja zile madhabahu za mashetani. Sijaingia pale. Sasa walipoomba kwa Mungu pale Betheli, angalia maandiko yanasema, wakauliza kwa Bwana, ule mstari wa 18. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia, ili Bwana ni kwa herufi kubwa, maanake ni Bwana Mungu wa mbingu na nchi.
Bwana akamwambia Yuda atakuwa ya kwanza. Basi wana wa Israeli wakaondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka kupigana na Benjamini, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu ya huko Gibea. Wana wa Israeli wa Benjamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Maanake waliopigwa ni wale watakatifu waliokwenda kuomba. Kuna hatari kubwa kwenda kuomba, kufunga bila kusikia maelekezo niliyopewa na Mungu. Ndio maana ninatoa maelekezo juu ya mambo matatu. Tunaelekeza toba yetu juu ya madhabahu, kuomba rehema juu ya madhabahu zilizopokea sadaka. Sadaka ni za Mungu, za watu wa Mungu, lakini madhabahu sio za Mungu. Kwa hiyo waliotoa sadaka wamelaaniwa kwa sababu hawakuijua madhabahu ya Mungu iko wapi. Kwa hiyo wakapigwa Benjamin nani Israeli, na ndio waliokuwa wenye haki, lakini wakapigwa. Wakaenda mara ya pili. Walipoenda kuviandaa vita ile siku ya kwanza, wakaenda kwa Bwana wakauliza tena, je, nitoke kwenda kupigana na Israeli ya Benjamini ndugu yangu? Ule mstari wa utasoma mstari ule wa 22. Au niache? Bwana akasema kweni. Wakakwea, wakapigwa watu 18,000 katika Israeli, ikawa namba ya 40,000. It means ni kwamba Mungu alipiga watu 40,000. Sasa aliyepiga ni nani? Ni Israeli au ni Benjamin au ni Mungu? Ni Mungu ndiye alipiga. Alipiga namba sawa sawa na miaka waliotembea jangwani. Alipiga kila mwaka watu walikufa 1,000. Kila mwaka watu 1,000. Mungu akapiga hesabu ya watu 40,000. Kwisha. Angalia. Walikuwa Betheli na aliyekuwa anajibu ni Bwana. Maana Bwana alikuwa amewatafutia kisa kwa sababu hawana maarifa. Kwa hiyo kipawa cha walimu kinatakiwa sana. Angalia kipengele cha mwisho. Ule mstari wa 24. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamin siku ya pili. Benjamin alitoka kupigana nao huko Gibea siku ya pili. Wakaangamiza hata nchi watu 18,000 katika wana watu wa Israeli. Hao watu walikuwa wenye kutumia upanga. Mstari wa 26, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakafunga siku hiyo hata jioni. Maanake wakafunga, wakajua. Mara kwanza walikuwa hawajajua kufunga. Nao wakasongeza sadaka. Wakasongeza sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Maana sadaka ya upatanisho, sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya madhabahu, sadaka ya amani. Wakasogeza sadaka ya amani mbele za Bwana. Mara ya kwanza hili jambo halikufanyika, ndio maana walipigwa. Sasa mara ya tatu walipopigwa, mara ya pili walipokufuata 40,000 wakapata akili, japokuwa ndio wenye haki kama walokole leo walivyo na haki, lakini wanapigwa. Na Mungu anaweza akatuangamiza na sisi ni wenye haki, tukapigwa juu ya matetemeko, njaa, vita, tukapigwa na bahari, tukapigwa na tsunami, tukapigwa na mvua za maafa. Kwa hiyo lazima tujue kwenda mbele za Mungu na sadaka, kusimamisha sadaka kwenye sanduku la agano. Sasa sanduku la agano lazima ujue liko wapi. Mungu afunulie ni nani kabeba sanduku nyakati za mwisho. Ni nani analo sanduku katika siku za mwisho. Wakati Mungu amenikabidhi injili ya uamsho, hii injili imetabiriwa sana na wazee wangu. Na mimi sikujua kama nitaibeba injili hii na ufunguo huu, sikujua wala sikujidhania. Nilikuwa nawasukumia wengine, labda yule, labda yule. Mungu akasema ni wewe. Bwana akanikabidhi funguo za sanduku. Akaniambia utasimama na funguo hizi siku za mwisho kuihubiri injili ya kweli, hutaogopa. Na wewe sio mchungaji. I'm not a pastor. Usiniite pastor, unitendei haki. I'm not a reverend. Mimi sio mchungaji. Usiniite hivyo. Mimi niite mwalimu tu. Wale unasema nabii sawa, mimi sijiiti nabii. Leo unasema nabii kwa sababu ya kazi yangu. Kazi yangu ndio itaonyesha mimi ni nabii au sio nabii. Utajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu hiki. Waliposongeza sadaka za amani na sadaka za kuteketezwa, wakafunga hata jioni. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, angalia mabano pale mbele, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Kwa hiyo unaweza ukawa Betheli lakini sanduku ulioni. Unaweza ukawa Betheli lakini si madhabahuni kwa Bwana. Walienda Betheli, ule mstari wa 18 na wa 26, unaona yale maeneo watu hao walikwenda Betheli lakini hawakujua sanduku liko wapi. Unaweza ukawa eneo, Tanzania ni nchi ya agano, Mungu aliniambia. Tanzania inaweza kuwa Betheli, lakini Betheli, ndani ya Betheli kuna mahali sanduku lipo. Na mahali pale yupo kuhani. Huyu kuhani anaitwa nani? Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa akisimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu au niache? Bwana akasema, akawaambia, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mikononi mwako.
Basi wana wa Israeli wakaweka watu wavizie. Manake Mungu aliposema nitamtoa, kumbe Mungu alikuwa amemhifadhi Benjamin. Kwa hiyo unaweza ukawa unapambana na majitu, unapambana na madhabahu za, ndio maana nikasema usikemee juu ya hizo madhabahu za mashetani zilizoko Bagamoyo, huziwezi. Usikemee juu ya madhabahu za Freemason zilizoko chini ya bahari ya Hindi, huziwezi. Kwa sababu gani? Yako maelekezo nimepewa. Ndio hili jambo la tatu, kuomba toba juu ya madhabahu tulizozitolea sadaka ambazo sio madhabahu za Bwana. Ni lazima turudi Betheli. Mahali pale Betheli liko sanduku na mahali pale yupo kuhani. Huyu Finehasi hakuwa na heshima kwa wana wa Israeli, wala hawakumjua. Finehasi sio wala hakai mjini, alikuwa anakaa porini. Unaweza ukasema Tengwa ameibuka tu, ameibuka tu. Sikia, sikuibuka, nimetengenezwa, nimeandaliwa siku za kutosha, nimetengenezwa muda wa kutosha, nimepitishwa muda wa kutosha, ni Bwana ameniimarisha kwa muda wa kutosha, amenipa maarifa ya kutosha, ili niwape watu wake maarifa, ili watu wakija mbele ya hilo sanduku na hii madhabahu, maana yake wakijiungamanisha na sadaka zao mahali pale, Bwana ndipo atagairi mabaya. Kwa sababu gani? Mimi ni kama madhabahu ambayo inabeba sadaka za kuteketezwa. Sibebi sadaka za kujenga nyumba nifaidike. Sibebi sadaka za kula maisha yangu, nabeba sadaka za kuhubiri injili ya siku za mwisho. Kwa hiyo utakapoiweka sadaka yako kwenye sanduku hili, maana yake hili sanduku limebeba uaminifu wa Bwana, limebeba kuteketeza sadaka zenu, na sadaka isipoteketea hauwezi kupata kitu kwa Bwana. Ni lazima sadaka ikateketee. Wengine wanapokea sadaka wanaweka benki, wengine wanapokea sadaka wanajenga nyumba zao za kulala, lakini sisi tukizipokea hizo sadaka ambazo mtaziweka kwa sanduku hili, maana yake tutaihubiri injili ya siku za mwisho, na Mungu ataisamehe Tanzania, atairehemu. Kwa hiyo katika hiyo toba, wakati wa toba ya jambo la tatu, tunapoomba toba juu ya madhabahu ambazo tumezitolea sadaka ambazo sio madhabahu ya Mungu, ni lazima turudi kwenye madhabahu ya Bwana na kujua ya kwamba tuweke sadaka siku ya tatu baada ya maombi ya siku ya pili. Siku ya maombi ya tatu ya mwisho tunatia sadaka zetu mahali pale, tunasema oh, mtumishi wa Mungu, sadaka zetu ziko hapo. Watu waaminifu katika wale ambao watakuwa wawakilishi wa mikoa na mawakilishi wa wilaya, mtakapokuwa mmepata hiyo namba, maana yake utachangisha changizo kwa ajili ya madhabahu. Tutalipa kwenye television, tutaandaa makongamano, tutalipa kwenye media mbalimbali, tutaihubiri injili ya uamsho, na Bwana aisamee Afrika, aisamee Tanzania, airehemu. Tutaomba rehema juu ya maeneo matatu. Tutaomba rehema huku tumeshika sadaka zetu kabla tujazitoa. Tutaomba rehema juu ya Ikulu, tutaomba rehema juu ya bunge, tutaomba rehema juu ya mahakama. Tutamwambia Mungu, ikiwa kuna vitu vinasema huko ndani ya haya maeneo ya hiyo mihimili mitatu, ikiwa kuna vitu vinanena ambavyo sio vya mbinguni vikafe, ikiwa kuna vitu vinanena huko ndani, usiseme vikafe kabla hujatoa hiyo sadaka, hutaweza kuishi. Sikia nikwambie, shetani ametafuta vitu amewekeza huko. Kwa hiyo ni lazima tumweke rais salama. Tumwambie rais ni wa kwako wewe Bwana. Wewe ndio umetupa rais wa nchi. Wewe ndio umetupa mahakama. Wewe ndio umetupa bunge. Mungu, tunaweka mihimili hii mitatu tukiwa tumeshika na sadaka zetu. Hizi sadaka tunazielekeza mbele ya sanduku la agano. Na kuhani wako mwaminifu ametutangulia mbele yetu ni Yesu Kristo. Lakini Yesu amebebwa na mtu. Yesu hawezi kutokea na utukufu wake. Yeye amebebwa na mtu. Na huyo mtu anajulikana, lakini Bwana amemficha watu wasimjue, maana hana heshima, hana utukufu kama wa wengine. Basi tutakapokwisha kufanya namna hiyo, tutazitoa hizo sadaka, tutazilipa. Wale ambao mmetoa sadaka zenu, na washukuru kule mwanzoni, mmeona kazi iliyofanyika, mmeona sadaka zenu zimeteketezwa sawa sawa. Tumekwenda kwenye vyombo vya habari karibu vyote, na bado tunakwenda kupiga kelele tena kwenye vyombo vya habari. Hatujitakii maisha yetu wenyewe, tunateketeza sadaka sawa sawa. Ndipo Bwana akasema nitamtoa. Maana yake Mungu ataitoa miungu iliyoshika Tanzania. Mungu ataitoa miungu iliyoshika kanda ya ziwa ambayo inamkasirisha Bwana, hata ipige kanda ya ziwa. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko Kilimanjaro, kwenye mlima Kilimanjaro. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko chini ya bahari pale Kigamboni. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko Tanga. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko pale Bagamoyo. Mungu ataiangamiza miungu iliyoko pale Tanganyika, ziwa la Tanganyika. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko ziwa Victoria. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko pale Mara, pale Bumagu kule Gamboshi. Mungu ataiharibu miungu isiwe na nguvu kwenye kizazi chetu. Ile miungu iliyoko pale Dodoma, miungu iliyoko pale nchi mikoa ya kaskazini na kusini. Mungu ataifukunyua miungu iliyoko kwenye milima ya Uluguru, ataiharibu miungu yao. Kwa sababu gani? Watu wake wamepata maarifa, wamejua jinsi ya kufanya na jinsi ya kuomba rehema kwa Mungu. Oh Yesu, ninakushukuru. Sasa shika haya maelekezo. Shika haya maelekezo na yatakusaidia.
Nikijaa roho hapa hapatatosha. Tunaendelea kuomba na tunaandaa kongamano kwenye viwanja vya Kawe. Tutawatajia tarehe. Sasa hivi kuna shughuli zinaendelea pale kwenye huo uwanja, lakini shughuli hizo zikiisha, sisi tutatangaza maombi ya nchi nzima yakiwakilishwa na mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye tutakwenda mkoa wa Morogoro, Dodoma, Arusha, Mwanza na mikoa mingine midogo midogo tutakwenda. Nikiwa tunaelekea mwishoni kumaliza, ninaye mtumishi wa Mungu hapa Malendeja Makashi. Umekuwa ukimsikia sana huyu mtumishi wa Bwana, umekuwa ukimsikia na amezunguka nchi hii, amekuwa akisema habari hizi. Kwa hiyo Mungu akatuunganisha akasema, simameni kwenye madhabahu moja. Yeye atatoa maelekezo na kuzindua maombi haya. Ataomba, atatoa maelekezo kwa kuyaweka wakfu haya maombi katika session hii ya kwanza, na nimekuambia ya pili inakuja, tutaendelea nayo. Kwa hiyo Malendeja Makashi kwa dakika 5 utamsikia hapa baada ya mimi kutoka, tunaye hapa katika ofisi zetu hapa. Kwa hiyo atasema mambo pamoja na Watanzania, mtasikiza vizuri na ataomba kwa ajili ya kuleta msingi wa uzinduzi wa maombi yetu. Na nikukumbushe, kumbuka kuwa katika ile Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 14, nimesema watu wengi hupotea hapo. Mungu anapokuwa anatangaza jambo la kitaifa au la kikanisa au jamii au familia, watu wanakimbilia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiziacha njia zao mbaya na kuniomba na kunitafuta uso, nitawasamehe dhambi yao na kuwaponya na kuiponya nchi yao. Wengi wanakimbilia hapo. Nimekwambia ukianzia pale juu ule mstari wa kwanza, Sulemani alipokuwa pale kwenye ile hekalu walitoa sadaka, ndipo Mungu akateremka na alimfuata Sulemani wakati wa usiku. Mungu akushuka, utukufu wa Mungu ulishuka wakati ule, lakini Mungu hakusema kitu. Mungu alisema Sulemani akiwa amelala usiku, amelala. Narudia tena, Sulemani alipomaliza kutoa ile sadaka, wakaomba. Sulemani akasema maneno pale na makuhani, utukufu wa Mungu aifunika ile nyumba. Ndipo Sulemani, tuisha Mungu bandeja, nisameke, nivumilie kidogo, niweke sawa hapa, nimalizie. Sulemani akalala usiku, Mungu akamtokea Sulemani, ndio Mungu akamwambia ikiwa watu wangu. Kwa hiyo wengi kutoona sasa pale kuna madhabahu ilisimamishwa. Ndio nasema jambo la tatu katika hii swala la maombi ni kusimamisha madhabahu ya Mungu takatifu, ambapo ndani ya madhabahu kuna sanduku la agano. Na ndani ya sanduku la agano kuna sheria za Mungu ambaye ndio Roho Mtakatifu. Sanduku la agano ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima Mungu atafute mtu wa kumwekea hilo sanduku na madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo lazima tujenge madhabahu ya Mungu takatifu katika nchi ya Tanzania. Watu washike hilo. Na nikakwambia kama ni swala la maono, taifa, kanisa, mtu binafsi, mabalozi ninyi ambao nimeomba mikoani huko, na Mandeja pia atasema hilo neno kidogo hapo, atawakazia kuhusu mabalozi. Ni lazima muwe watu wa kumtafuta Mungu, muwe watu wa rohoni. Kwa sababu gani? Mungu anasema na sisi kwa neno, lakini sana anasema na sisi kwa Roho wake Mtakatifu na kwa maono na njia. Ndio maana utaona kitabu cha mwisho cha Ufunuo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mungu alimpeleka Yohana, alisababisha mateso yatokee ili Yohana aende kule katika kisiwa cha Patmo. Alipokuwa kule ndipo akaona maono, alikuwa katika roho siku ya Bwana. Watu wakae katika roho. Kwa hiyo wanaokuzuia kwamba hakuna maono, hakuna njonzi, maana yake hawakutakii mema. Kanisa bila maono limekufa. Taifa bila maono limeangamia. Ndio maana Mungu anaweka manabii katika kanisa, anaweka mitume katika kanisa, anaweka na walimu. Kwa hiyo sio mitume wa uongo wala manabii wa uongo. Maana yake Bwana anatuonyesha maono. Kwa hiyo Yohana katika kisiwa cha Patmo ndiye aliona maono ya siku za mwisho, ambayo nyakati hizi ndio sisi. Kwa hiyo lazima Mungu tena arudi kutuonyesha sisi maono yalivyo ndani na yale mafunuo yalivyo, ili tufanye kazi ya Mungu sawa sawa na kusimamisha kanisa la Mungu na taifa la Mungu lipate kuokolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni waache na hiyo kipande hicho, na mtumishi wa Mungu Mandeja, karibu sana. Mungu akubariki uweze kusema na watu wa Mungu kwa dakika chache na kuzindua haya maombi ya kitaifa huko mikoani na maelekezo mengine. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa ili kusisitiza yale ambayo Mtumishi Tengwa ameyaonyesha kwa ajili ya kuomba kila mkoa, mikoa yote ya Tanzania, na kila ambacho watu sasa tunapaswa kukizingatia na kukifuata kwa maelekezo hayo aliyotoa, ambayo mambo matatu aliyoyazungumzia. Jambo la kwanza, ameonyesha agano, kwamba lazima tunapoomba sasa toba kwa ajili ya nchi tunarudi kwenye agano. Jambo la pili, tunarudi kwenye neno la Mungu. Na jambo la tatu, madhabahu, lakini kulingana na ujumbe uliotolewa leo, niko hapa mimi kuzindua hayo maombi ya maeneo matatu, ili kila mtu walioko mikoani waweze kuungana na sisi katika hayo maombi, na wote ambao watakuwa kila mahali mabalozi walikowekwa, ili kuunganisha nguvu waweze kuungana kuchukua maelekezo kutoka kwenye lile grupu kubwa la kitaifa. Kwa hiyo nitaomba ili kuyazindua hayo maeneo matatu. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa sababu umetoa neema ya kufunua mambo matatu ambayo umeionyesha Tanzania kwamba kama tutarudi katika hayo maeneo matatu, ambalo jambo la kwanza agano, na jambo la pili neno, na jambo la tatu madhabahu yako. Mungu uliye hai, umetoa kibali kwa jina la Yesu Kristo ili kila mtu ayashiriki maeneo haya matatu na kujiungamanisha kwenye hayo mambo matatu popote alipo, sawasawa na neno ambalo mtumishi wako Tengwa amelinena mbele yao. Na mimi umenipa kibali Bwana kuyaombea hayo maeneo matatu. Mungu uliye hai, ninaomba Mungu, tunapoanza kurudi kwenye agano, Mungu tuweze kukubaliwa katika hilo agano, tusije tukakataliwa. Maana Waisraeli ulipowafuata kwa mkono wa Musa, ulilikumbuka agano uliloweka wewe na Ibrahimu. Ndiyo maana walipokulilia, si tu kule kukulilia Bwana, lakini ulienda kwenye agano. Ndivyo ulivyoijilia Tanzania, kwa kuwa uliweka agano juu ya nchi hii. Ndiyo Mungu umeagiza watu wote warudi kwenye hilo agano na walishike neno la Musa uliyemdhihirisha kwa majira haya, ambaye ni Tengwa uliyempa ujumbe huu ambao mimi mwenyewe umenipa kibali ili kuanzisha hayo maombi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninaomba kila mkoa, kila maeneo ambayo yametajwa na mtumishi wako, kokote watakaoinuka kuingia katika hayo maeneo matatu, Mungu, katika jina la Yesu, ukawape neema na kuwakubali kwenye hilo agano, ukawape neema na kuwakubali neno lako Bwana, ukaliruhusu kwenye hayo maeneo matatu, ili kila anayeingia hilo eneo Bwana aweze kukubaliwa na hilo neno, aweze kupokelewa na hilo neno, maana umesema kwamba na neno lako ndiyo kweli, na hilo neno litatuweka huru. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hilo neno Bwana, mioyo yao sasa ikalipokea hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, watakaposimama katika madhabahu yako na kutoa kila ambacho Bwana unakielekeza kwa kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, wakakubaliwe kwenye madhabahu yako Mungu, ili kusimamia yale uliyoyakusudia na kuyasimamia yale uliyoyaamuru katika jina la Yesu Kristo. Riko sakaramandabo rikasike. Mungu uliye hai, ninashukuru kwa sababu umenipa nafasi ya kuyazindua haya maeneo matatu kwa maombi Bwana, ili kuwasogeza wote watakaoingia kwenye haya maeneo matatu, watakaoingia kwenye mambo haya matatu uliyoyataja Bwana, wakakubaliwe na agano lako na neno lako Bwana likapokelewe mioyoni mwao, ili wayafanye yale ambayo umeyaweka katika moyo wa mtumishi wako ulioyaweka ndani yetu Bwana, na mpaka ukatufanya tukaungana namna hii. Mungu, hii ni ishara ya kwamba kwa kuwa mtumishi wako ameyasimamia mambo matatu, na mimi umenidhihirisha niweze kusimama eneo alilopo. Bwana Yesu, ninaomba na walioko huko nje ambako wako katika hiyo mikoa iliyotajwa Bwana, wakawe eneo moja ambalo sisi tumeshikamana na mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, wakakubaliwe katika hilo agano, wakakubaliwe katika neno lako, wakakubaliwe katika madhabahu ambayo Bwana Tanzania umeiita iweze kuingia hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa sababu umetupa ni hiyo neema ya kusogea kwenye hayo mambo matatu Mungu, upe neema kila mkoa ili uweze kuingia kwenye agano lako. Upe neema kila mkoa uweze kuingia kwenye neno lako Bwana. Upe kila mkoa neema uweze kuingia kwenye madhabahu yako unayoitaka Mungu, ili kila watakachokifanya kwa maelekezo ya mtumishi wako kiweze kupokelewa Bwana, na yale yanayokuja kabla ya haya, baada ya haya kusimama, na yale yatakayofunuliwa Bwana yakapate kuthibitika katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu Tanzania ikapate kukusanywa katika haya maeneo matatu uliyoyasimamisha ndani ya mtumishi wako Tengwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa sababu umetoa neema hiyo Mungu, na maneno haya umeyapokea nayo umeyathibitisha, kwa kuwa ndivyo umeyaachilia Bwana, na kila atakayasikia atayapokea katika jina la Yesu Kristo, amen.